Ndoto shetani kanijia.
Mimi natamani Jumapili tu niwe na tucheze tu, yani tuimbe na kucheza tu.
Inabidi niende kumtumikia.
Amina. Sema, kuna mama mmoja ameniambia, nabii, nimetoka Dar es Salaam kwa ajili yako, nimefika leo. Yuko hapa? Kuna kitu Mungu ameniambia juu ya huyo mtu. Ni yuko hapa? Amepita hapa akanong'oneza. Nabii, nina shida, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili yako. Sasa mtu akija kwa ajili yangu na amesafiri kutoka Dar es Salaam ametua hapa leo. Umefika leo au lini? Jana usiku. Amenong'oneza hapa. Nabii, nimetoka Dar es Salaam kwa ajili yako. Unaitwa nani mama?
Naitwa Topista Bulamu.
Na?
Topista Bulamu.
Umekuja kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako.
Ndiyo.
Ndiyo.
Aha. Sasa na mimi ulivyozungumza hivyo nikawa na tafakari, kwa nini huyu amekuja kwa ajili yangu? Ana shida ya namna gani? Nikaona kitu cha ajabu sana. Mungu akaniambia muite umuondolee kile alichomezeshwa na jini. Kuna kitu jini alikumezesha.
Ndio kinachonisumbua, kinatembea tumboni.
Ulimezeshwa na jini jambo fulani.
Ndio.
Unajua kumbe.
Yaani nimeanza tu kuumwa na miezi wa 8 sasa.
Miezi?
Wa 8.
Wa 8.
Nimeenda kwa watumishi wengi lakini sijafanikiwa.
Umezunguka kwa watumishi wengi?
Lakini sijafanikiwa.
Wapi sasa? Hapa Arusha au Dar es Salaam?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wewe nilikuona YouTube nikasema lazima nikufuate.
Na?
Nilikuona YouTube nikasema lazima nikufuate.
Uliniona YouTube? Ukasema lazima unifuate.
Lazima nikufuate.
Aha.
Ndio baba.
Sawa sawa. Umeombewa hapa hapa nchini tu, labda umetoka na nje kidogo?
Hapana.
Nje ya nchi haujawahi kwenda sehemu yoyote labda kuhudumiwa?
Hapana.
Ni hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa.
Aho. Sasa mama, Na hata hapo uliposimama, Kuna roho inakufuatilia.
Ndio baba. Ndio.
Hicho kitu kimetengeneza je onekane una kisukari.
Na kinachonisumbua ndio maana sioni.
Ndio inakusumbua.
Sioni mchungaji.
Kwa sababu ya kisukari.
Ndio, kisukari chenyewe kiko 7 lakini kinazingua.
Kinazingua.
Ndio.
Sasa sikiliza.
Ndio baba.
Sikiliza.
Ndio.
Kinachokizingua na mimi nakwenda kukizingua. Sawa mama. Yaani ile point ulivyoniambia mtumishi wa Mungu, nimeshuka hapa kwa ajili yako, nimetoka Dar es Salaam kwa ajili yako.
Ndio baba.
Si ndio umenongoneza hapo?
Ndio baba.
Yaani umeniambia tu hapo nikabaki na fikiri. Huyu anaweza kashuka Dar es Salaam leo leo aje hapa kwa ajili yangu. Na mimi kidogo nikuulize swali, nani aliyokuelekeza huko? Kumbe ni mambo ya YouTube.
Nimeelekezwa na dada mmoja anaita Kwelini hapa kwako. Akasema yeye ni muumini wa hapa, ana uhakika nikifika hapa sijakosea, nitakuwa nimefanikiwa matatizo yangu.
Sasa mama sikiliza.
Ndio.
Hicho ambacho kilichomezeshwa na hilo jini.
Ndio mtu.
Sawa?
Ndio.
Ili wewe mali yake.
Ndio.
Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliyokuumba wewe, umetumia gharama ya kutoka Dar es Salaam kunifata hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami ninasema nakwenda kukutenganisha na hilo jini, unakwenda kuwa huru.
Na amina.
Bahati nzuri labda ungekuwa umenihadisia hapa. Point ulioniambia kwamba nimekuja hapa kwa ajili yako.
Ndio.
Hilo ndio umeniambia.
Ndio.
Na mimi nikawa na tafakari. Na tafakari hapa Mungu ananiambia muite. Kuna kitu amemezeshwa na jini.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nataka nimtenganishe na jini. Na kuanzia sasa mama.
Nitafurahi. Ndio baba.
Hiyo nyumba yako hiyo haijatengenezwa kuwa barabara ya majini wala barabara ya mapepo wala barabara ya nini, lakini hiyo ni nyumba ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Na leo nakwenda kufagia ubaki kuwa nyumba ya Bwana halisi.
Amen.
Alafu na utapotoka hapa mama, Sawa?
Ndio baba. Ndio.
Namaliza hapa nakupa maelekezo.
Ndio.
Utakaa ndani ya siku 7.
Ndio.
Ukikaa ndani ya siku 7, nenda kapime kisukari.
Ndio. Sawa.
Maana chanzo ya hiyo sukari ni hicho kitu kilichomezeshwa humo ndani.
Ndio kinatengeneza.
Ndio.
Na sio sukari tu, mpaka pressure.
Na pressure, sioni macho, viungo vyote, miguu, magoti. Nimeanguka sana mtumishi. Siwezi hata kutembea vizuri.
Ndio.
Hapa nimekuja kwako nimejitahidi kweli.
Umejitahidi kweli?
Ili watu wasielewe kama mimi nina tatizo.
Ngoja nikwambie, iliyokupa nguvu kujitahidi ni ile kufikiria kwamba nakwenda kwa nabii.
Ndio.
Ulipofikiri hivyo tu ngoma ikaanza kutiki. Makofi kula!